Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Katika vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi kadhaa yaliyoharibu maghala ya Ukraine yaliyokuwa yakihifadhi ndege zisizo na rubani. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema jana Jumapili. Katika taarifa yake siku ya Jumapili, wizara hiyo ilibainisha kuwa operesheni hiyo ilihusisha mashambulizi ya pamoja ya ndege za kivita za Kirusi, makombora pamoja na mizinga. Mashambulizi hayo yalilenga hasa ndege za kivita za Ukraine katika uwanja wa ndege wa Kamenka, takriban kilomita 20 kutoka mji wa Ukraine wa Dnipro. Mji huo unaojulikana kwa jina la Dnipropetrovsk nchini Urusi, kusini mashariki mwa nchi ya Ukraine, iliongeza wizara hiyo, lakini haikufafanua idadi ya ndege zisizo na rubani zilizoharibiwa katika shambulio hilo. Siku ya Jumamosi, vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti milipuko katika vitongoji vya Dnipro, huku maafisa wa eneo hilo baadaye wakisema shambulio hilo lililenga kituo cha miundombinu kisichojulikana. Nayo wizara ya ulinzi ya Urusi pia ilisema kuwa maghala ya kuhifadhi aina mbalimbali za silaha za anga na vifaa katika uwanja wa ndege wa Priluki pamoja na uwanja wa ndege wa Starokonstantinovo katika maeneo ya kati na magharibi mwa Ukraine pia yalishambuliwa. Mapema mwezi huu, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kuwa Moscow ilipanga kuzidisha mashambulizi kwenye vituo vya vifaa vya Ukraine na maghala ambapo silaha zinazotolewa na nchi za magharibi zinahifadhiwa. Wakati huo huo, Ukraine inaendelea kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, wakati mwingine zikihusisha makumi ya ndege dhidi ya malengo ya Urusi, haswa vifaa vya nishati pamoja na maghala ya mafuta pamoja na mitambo ya kusafisha mafuta. Mashambulio mengine mara nyingi hulenga malengo pamoja na majengo ya makazi na miundombinu muhimu ya kiraia. Kwa kuzingatia hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba Moscow inaweza kwa wakati fulani kuanzisha korido katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ili kuzuia mashambulizi zaidi kwenye malengo nchini Urusi. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vimeishambulia treni ya mizigo iliyokuwa imebeba vifaa vya kijeshi vilivyotolewa kwa vikosi vya Ukraine na wafadhili wa magharibi kwa Kiev. Shambulio hilo la pamoja lilihusisha ndege, makombora pamoja na mizinga, Wizara ya Ulinzi mjini Moscow ilisema katika taarifa yake siku ya Ijumaa. Treni iliyokuwa na silaha na zana za kijeshi za magharibi ilishambuliwa katika eneo la makazi la Udachnoe katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, taarifa hiyo iliongeza. Udachnoe iliyotafsiriwa kama bahati kwa Kiingereza iko katika sehemu ya magharibi ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk, eneo hilo ambalo lilinyakuliwa na Urusi mapema mwanzoni mwa vita. Wafanyakazi na vifaa kutoka kwa kikosi cha 67 cha Ukraine cha mechanized pia kilishambuliwa katika kituo cha upakiaji cha reli katika eneo la Balaklea katika mkoa wa Kharkov wa Ukraine, wizara hiyo ilisema. Katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya Urusi pia vimeharibu ndege tano za aina ya M777 zilizotengenezwa Marekani, ndege mbili za Marekani za M102 pamoja na M105 za uzani mwepesi, rada ya kukabiliana na moto iliyobuniwa na Marekani ya ANTPQ-50, howitzer ya Uingereza ya FH-70 pamoja na vifaa vingine, kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mtiririko wa misaada ya nchi za magharibi kwa Ukraine ulipungua kwa kiasi kikubwa katika miezi ya hivi karibuni, huku wa Republican katika bunge la Marekani wakipinga majaribio ya Rais Joe Biden kusukuma msaada mwingine wa kijeshi wa dola bilioni 61 kwa Kiev. Mzozo huo ambao ulikuwa umeendelea tangu msimu wa vuli ulitatuliwa mapema wiki iliyopita wakati wa bunge walipitisha sheria hiyo na Biden akasaini. Naye katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg alisema Jumatano kwamba kucheleweshwa kwa misaada kutoka kwa Marekani na Umoja wa Ulaya kumesababisha matokeo mabaya kwenye uwanja wa vita. Vikosi vya Ukraine vimezidiwa nguvu na kuruhusu Urusi kusonga mbele kwenye mstari wa mbele, alisema Stoltenberg. Stoltenberg alisema hata hivyo kwamba haijachelewa sana kwa Ukraine kushinda kwa sababu uungwaji mkono zaidi uko njiani.
Urusi imeonya mara kwa mara kwamba uwasilishaji wa silaha za kigeni huko Kiev hautazuia Moscow kufikia malengo yake ya kijeshi, lakini itaongeza tu mapigano na inaweza kuongeza hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na NATO. Kulingana na maafisa wa Moscow, utoaji wa silaha, ugavi wa kijasusi pamoja na mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ina maana kwamba mataifa ya Magharibi tayari yamekuwa sehemu ya mzozo huo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.